Mimi mkutano wa sheha mheshimiwa siji kwa sababu tayari hanitambui nijafanya nini. Ha? Mheshimiwa, mimi nimekuja kwa wewe kukwamba na kuangalia na wewe mwenendo wako. Kama itakuwa mwenendo wako kama hao masheha wako utakavyoweka, siku ya pili ukija kutawanja mpira mtupu.
Tukumbuke msemo wa Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, yajayo ni neema tupu. Viongozi waliokuwepo madarakani wanaajibika kipasavyo. Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amefanya ziara fupi huko Bububu. Nao wananchi wa shehia ya Bububu Kihinani na Kikaangoni wameeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo ikiwemo maji, elimu pamoja na mazingira ya soko.
Tunamuomba rais wetu maisha marefu kwa kutuchagulia mwanamama kama huyu hapa, na ninaamini asije akaharibikiwa mbele, lakini ninaamini atatutengenezea mambo yetu katika magharibi yetu hii kama inavyotakiwa. Mimi ninachotaka kusema, tunaomba tukusema tusirudie rudie, lakini hili nitalisema, nitarudia kwa sababu maji inazungumzia mie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kisima unakiona kile pale kisima, miaka inakwenda miaka inarudi. Tukipata maji wiki mbili hakuna maji, tukipata maji wiki tatu wiki nne hakuna maji. Nini sababu? Mashine zinaungua pale.
Ilikuwa maji hayatoki, mimi nalipa kwa kukimbiza nyumba yangu kuja vunjwa, kukatwa mipira. Sasa hivi tumeletwa hiyo mita, hutojezwa kwa sababu ya kwa ile mita izungumke zipatikane bei, lakini maji hatutolewi. Anavyozungumza mwenzangu, 5 za usiku mtu kama mie nishahangaika kutwa na kesa mpaka 12 na gida maji. Kweli inawezekana kisima kile pale?
Wilaya ya Magharibi kijiografia ni eneo la kilimo, nazungumzia maana kesi ya usafi. Kwa hiyo mazali ni eneo la kilimo, kuna maeneo ambayo kwa yako juu na kuna maeneo ambayo kwa yako chini, lakini kwa msingi ni eneo la kilimo kihistoria ninavyowasikia wasomi. Kwa hiyo ninachoshauri kwa uongozi, kurugenzi zote hizo za usafi na nini, wanapoangalia masuala ya usafi waangalie maeneo yako vipi na kutoa ushauri, kwa sababu si kwa kila binadamu anayafahamu yale, kwa sababu nimesikia kama kuna kanuni zimetengenezwa ambazo kwa kanuni hizo zitamlazimu mwananchi faini ya papo kwa papo. Sasa nilikuwa naomba serikali yetu tukufu iwe inachukua hisia za kuwaelimisha wanadamu hawa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu unaweza ukasema namfundisha huyu kanuni namba fulani, lakini katiba namba fulani umemsomesha. Ikiwa hujamsomesha atakuwa katiba haijui na kanuni na vinginevyo havifahamu.
Katika shehia yetu wa Kihinani tuna shule yetu hapa ya Kihinani almaarufu shule ya Matopeni. Hii shule mheshimiwa, ina mazingira si mazuri. Mimi nakaa jirani na shule, lakini shule iko vibaya sana. Kwa bahati mbaya niseme kwamba wanangu hawasomi pale, lakini watoto wanaosoma pale, mimi kama mzazi siridhishwi na ile hali ambayo iko pale. Moja, kwanza madarasa hayatoshelezi. Hivi sasa hivi kiangazi, mvua zikianza, tujiulize ikiwa leo wanakaa nje, mvua zikianza watakaa wapi? Lakini la pili, walimu hawana ofisi. Mimi sidhani kwamba kutakuwa kuna efficiency ya elimu itakayotoka kwa walimu wale ikiwa wao wenyewe hawana ofisi ya kukaa. Kwa hiyo unamkuta mwalimu ofisi yake vibarazani. Sasa hili mheshimiwa, ni kuombe sana, shule hii ya Kihinani ina watoto si chini ya 1000 plus, maana yake ni wengi sana, madarasa hayatoshelezi. Kwa hiyo nikuombe sana hii shule ya Kihinani uiangalie vizuri sana, kwa sababu ya population inahudumia mpaka shehia ya Kikaangoni.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi amesikiliza changamoto zinazowakabili wananchi hao pamoja na kusema ataziwasilisha sehemu husika.
Naomba niseme wale wote waliozungumza kuhusu maji tumeyapokea, kwa maana tunaenda kuyafanyia kazi na inshallah majibu yake yanaweza kuja kwa muda mfupi. Lakini pia kuna watu wamezungumzia kuhusu umeme, nayo pia tunayachukua kwa umuhimu wake. Ndio maana tunauliza kitongoji gani, kijiji gani, ili na sisi Tunapoyaandikia, lakini tunapoyafuatilia tujue tutaulizwa hivyo hivyo, na kama kuenda tutakwenda na wahusika katika maeneo yote haya ambayo umetaja yana shida. Mimi niko tayari kwenda kuyaona na hao wataalamu, ili wananchi nyinyi muondokane na matatizo haya. Wananchi wa Shehia Sheha Rajabu wa shehia gani? Kihinani. Haya, wananchi wa shehia Kihinani, wengi wenu mmeonesha masikitiko yenu kwa sheha. Na ninachotaka kusema hapa katika haya malalamiko tumeyachukua kama ofisi na sisi tutayawasilisha sehemu husika. Bila shaka mnajua taratibu za masheha. Mimi kwangu wanafanya kazi, lakini sie ambaye na mamlaka pengine ya kumwambia sheha pumzika, hivyo naomba tuelewane. Lakini mkuu wa mkoa angekuwepo hapa pengine sawa. Kwa hiyo mimi nitafikisha malalamiko haya, lakini ninachotaka kusema kwenu wananchi, lakini pia kwa sheha wetu wa Kihinani, tujaribu, masheha wote mliokuwepo hapa, tujaribu sana kwanza kuwa na lugha nzuri kwa wananchi, kwa sababu hawa ndio ambao tupo, yani sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wananchi sote, nyinyi masheha, hata mimi naweza kusema nyinyi ndio mabosi wetu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwatumikia nyinyi. Sheha anatumikia wananchi, mimi mkuu wa wilaya natumikieni nyinyi wananchi. Ndio maana nimeshuka huku, ndio maana naonana na nyinyi, ndio maana nimeweka siku ofisini ya kuwasikiliza. Yale yanayonishinda najua wapi tunayapeleka,